Kwa wale wenye akili za kufikirika, kwa wale wenye uelewa mkubwa, watagundua kwamba unafiki ni mbaya tukiachana ushabiki. Bana, penati ya Asma Alger ilikuwa ni ya kupata ushindi wa kibabe sana, wa kibingwa sana, lakini huyu golikipa wa Young Sports Club Young Africa ndo mwamba ambaye alionyesha umwamba wa hali ya juu, ambapo tayari ukitizama kwa umakini alikuwa na utulivu mkubwa sana golini, hakuwa na mbwembwe mingi, hakuwa na kurukaruka. Lakini sasa mpiga penati alikuwa na mambo mengi sana mengi sana ambayo alihisi kwamba anaweza akafanya jambo lolote. Alihisi kwamba anaweza akafanya jambo ambalo litafanya ubingwa uwe wa kibabe zaidi na zaidi. Lakini golikipa huyu screen protector, mdaka mishale wanaitaga, aliona wafanye wananchi wa enjoy, wafanye Asma Alger walie. Bana, ikawa hivyo. Lakini tukaja kwenye penati sasa, hii ya wananchi wenyewe wamepata penati pia nao. Aliyepiga penati ni huyu kijana wa kuitwaga Juma Shabani. Sasa alikuwa na utulivu wa hali ya juu kama golikipa alivyokuwa ametulia, lakini sasa golikipa wa Asma Alger alikuwa na mbwembwe mingi sana golini, alikuwa na mbwembwe mingi sana golini, ambapo mcheza penati wa timu ya Young Africa yeye hakuwa na stress mingi, yeye hakuwa na mbwembwe mingi, ambapo alikuwa anapigwa na zile taa za uwanjani za watu kuchezea zile pale, lakini kilichotokea ni kwamba alikuwa na utulivu mkubwa sana. Utisho wa golikipa huyu ulikuwa ni utisho ambao hata ungekuwa wewe basi ungepiga mpira uende hata mashariki mwa uwanja au magharibi, lakini huyu kijana mwamba wa miamba alifanya jambo kubwa sana kwa wananchi. Hata kama wananchi walitoka bila ubingwa, wamepambana kiukweli, wamepambana kishujaa, wametoka kishujaa, wametolewa kishujaa. Umeona vile alipiga penati hii na ikazaa matunda kwa wananchi. Wananchi wakafurahi sana, wananchi wakaenjoy sana. Subscribe, like and comment. Maputa TV, chimbo la burudani.